Shoka la chama cha Jubilee, masaibu anaendelea kumwandama kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale. Sasa imedhihirika kuwa wabunge 126 tayari wametia saini mswada wa kutokuwa na imani utakapopelekea kumng'atua mamlakani. Brian Otieno anaripoti.
Kitumbua cha kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale kinaonekana kuingia mchanga, mikakati ya kumng'atua mamlakani ikiendelea kushika kasi. Miongoni mwa wale wenye nia ya kumbandua wakiwa ni kiranja mpya wa wengi Emmanuel Wangwe na naibu wake Maoka Maore.
If my name appears on that list, it appears on the list as a member of Navakholo, not as the chief whip.
The position of majority leader came to us later as a surprise. So that is why we are seeking clarification by proposing that we are removing the majority leader, and we have 126 signatures, and we are waiting for guidance.
Lakini mikakati hiyo inaonekana kulegezwa kidogo. Mkutano wa wabunge wa Jubilee ulioratibiwa hii leo, ajenda kuu ikiwa ni kumng'atua Duale, uliahirishwa baada ya uongozi wa chama kuingilia kati, na kuna baadhi ambao wanaegemea upande wa Duale.
So there's a lot of games that are playing out. And I can tell you for sure they do not have the numbers. If they had the numbers, I dare ask you, the members of the press, to ask them to show you the numbers. They don't have the numbers.
Kama kuna kiongozi sijawahi sikia hata siku moja akienda kinyume na matakwa ya rais ama matakwa ya serikali ya Jubilee, mimi hapo ninatetea Duale.
Haya yanajiri siku chache tangu mbunge wa Kieni Kanini Kega kudai kuwa alikusanya saini 120 ya wanaotaka kumbandua Duale.
Chama ndicho kitaamua. Chama ndicho kitaamua ni mikakati gani itafuatwa, ni njia gani zitafuatwa. Hakuna masharti sisi tunaweka.
Kwa sasa Duale anasubiri uamuzi wa chama kuhusu mustakabali wake, ila maadui wake wanaonekana kutolegeza kamba.
No position is permanent, including that of the president. He serves for 10 years. I am proud, at least to say, that I was the founder of the office of the majority leader under the new constitution within the reading of Article 108.
Brian Otieno, KTN News.
Serikali.